Na besoin kisomeshewe katika hiki kipindi kenye tunaishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Ili kitabu yenye iliandikwa ndani wakati wa mateso ya kanisa, wakati yenye mitume ilikuwa ilishapigwa, wengine walikuwa walishauawa, wengine walikuwa walishafungwa, wengine walikuwa walishaumizwa. Lakini hii kitabu mwandishi wake alikuwa anaitwa Yohane katika kisanga cha Patmos. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Jambo la msingi utaelewa ndugu yangu mpendwa, wakati Yohane aliandika hii kitabu ilikuwa kipindi kenye Warome walikuwa waisha mkalanga mfia mafuta, bana mkalanga mfia mafuta, banachemusha mafuta, banamutia amo. Wakati balimutia amo bakamkalanga, kwa sababu Mungu alikuwa na besoin alete kitabu cha Ufunuo avant ya kufa kwa Yohane. Ndio maana alilinda pumzi ya Yohane katika pua yake, bali aliteswa sana, wakamtobola macho, wakamkata mikono. Barome kushituka Bwana hakufe, wakamtupa mkisanga kimoja kilikuwa naitwa kisanga cha Patmos. Na mule mule mkisanga cha Patmos ndio Mungu akampatilia hii maono. Acha nikusikilize, sikia ushuhuda wa Yohane mwenyewe. Ufunuo 1:9, twende haraka.
Ufunuo 1:9.
Leta maneno.
Mimi Yohane ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso
Asema ni mimi Yohane ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso.
na ufalme na uvumilivu wa Yesu Kristo.
Leta maneno.
Nilikuwa katika kisanga kinacho Patmo
Asema nilikuwa katika kisanga kinachoitwa Patmos kwa ajili ya neno la Bwana.
kwa ajili ya neno la Bwana na kwa ushuhuda wa Yesu Kristo.
Asema mimi Yohane kama nilifika mkisanga cha Patmos, haikukuwa juu ya vitu viwili, ilikuwa tu ni juu ya neno la Bwana na ushuhuda wa Yesu Kristo.
Nilikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kubwa nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, ambayo unayoyaona andika katika kitabu, ukatume kwa makanisa saba yaliyo katika Asia: kanisa la Efeso, Smirna, Pergamo, Thyatira, Sardi, Filadelfia na Laodikia.
Nilikuwa katika roho siku ya Bwana. Leta maneno. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Andika katika kitabu, ukatume kwa malaika saba yaliyo katika Asia: Efeso, Smirna, Pergamo, Thyatira, Sardi, Filadelfia na Laodikia. Yaani hii ni kitabu yenye Yohani aliona katika kisanga cha Patmos. Hii kitabu ililogotewa na wavuvi kwa sababu mwana kisanga cha Patmos Yohani alikuwa haiko tena anaona na macho ya kimwili. Alikuwa tu anaandika, anatupa, anaandika kumayane ya miti kwa sababu alikuwa na mateso makubwa, akatupa zaidi, anamaliza andika, anatupa mumai, bavuvi bakaenda kuvua kitabu. Jambo la msingi utaelewa, hii kitabu kiko na trois parties katika hali ya kukielewa. Hii kitabu hautaweza kukielewa kama hujaamini kwanza kama Yesu Kristo ni Mungu, kwa sababu hii ni ufunuo wa Yesu Kristo. Ufunuo 1:1.
Ufunuo 1:1.
Ufunuo ni wa nani?
Ufunuo wa Yesu Kristo.
Ufunuo ni wa Yesu Kristo. Yesu Kristo anajifunua kwa Yohane kama nani? Ufunuo 1:8.
1:8 inashuhudia ikisema, mimi ni Alfa na Omega.
Leta. Mimi ni Alfa na Omega,
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, anasema Bwana Mungu aliye sasa, aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi.
mwanzo na mwisho. Ndiyo anasema Bwana Mungu aliye sasa, aliyekuwako. Yaani hapa hivi kwa kuelewa kitabu cha Ufunuo wa Yohane ni mpaka kwanza uamini kama Yesu Kristo ndio Mungu Mwenyezi, mwenye alikuwaka, mwenye iko sasa na mwenye atakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii kitabu kiko na trois parties.
Amen, amen.
Trois parties ya kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 1:19.
1:19.
Leta.
Basi andike maneno ambayo uliyoyaona
Yohane aliandika maneno, sehemu ya kwanza ni maneno ambayo Yohane aliona. Yohane aliona nini? Yohane aliona maono yote ya kitabu cha Ufunuo. Twende.
na maneno yaliyo sasa
Sehemu ya pili ni maneno yaliyo sasa. Maneno yaliyo sasa ni makanisa saba ya mji yaliyo katika Asia. Twende.
na maneno yatakayokuja nyuma ya haya.
Maneno yatakayokuja nyuma ya haya ndio trois parties ya kitabu cha Ufunuo hii. Maneno yatakayokuja nyuma ya haya utaelewa kama inaanza tangu Ufunuo 4 hadi Ufunuo 22. Ufunuo 4 utasoma pale banaandika juu ya wazee 24 mbinguni. Ufunuo 5 ni kitabu cha mihuri saba. Ufunuo 6 mihuri inafunguliwa. Ufunuo 7 24 mille, kasa 44 mille ya wana wa Israeli. Ufunuo 8 baragumu saba. Ufunuo 9 baragumu zinafunguliwa, inaendelea. Ufunuo 9, Ufunuo 10 ni malaika toka mbinguni ambaye ni Kristo Yesu. Ufunuo 11 ni mizeituni miwili. Ufunuo 12 ni mwanamke na joka. Ufunuo 13 njoo maono mnyama toka baharini.
13:1.
Twende haraka.
Mnyama wa kwanza toka bahari, nikasimama juu ya mchanga wa bahari.
Yohani anasema nilisimama juu ya mchanga wa bahari,
Nikaona mnyama akitoka katika bahari,
nikaona mnyama toka katika bahari.
Mwenye vichwa saba na pembe 10.
Huyu mnyama alikuwa na vichwa saba: moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Pembe 10: moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, mnane, kenda, 10. Ndio.
Na juu ya pembe zake taji 10.
Na juu ya pembe zake taji 10.
Na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Na yule mnyama ambaye